Papa. Karibu Papa.
DJ, DJ.
Haya. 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 Abantu banje ba Kamiri Murembe. Murembe handi. Muri mwoyo. Asanteni. Niliambia hao watu, Gavana Oparanya na hata Bwana Kizito na Sishamola, ati ingawaje jana tulikuwa kule Shinyalu na kule Khayega, kasema mpaka tufike hapa Kambiri. Kuna wakati mwingine mimi nilipita hapa, tulitoka huko Khayega tukaingia Shinyalu, tukaingia ndani ya msitu hii namna hii, tukapita hapa mpaka kule huko juu, na nilisema barabara hii itatengenezwa na lami. Wamekawia bado hawajamaliza, lakini mimi nasema hii barabara tutatengeneza, lami itatoka pale ifike hapa mpaka kule pale nini ya papo, alafu ile ingine iende mpaka kule juu, sawa sawa. Hiyo mpango niliweka kama nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Tena mimi nilisema nataka hii msitu ihifadhiwe sawa sawa, sio wale ambao wanakuja kutoka kule pande yote waingie ndani ya msitu na kukata miti, tutawazuia, sawa. Lakini wananchi wanaweza kupanda maragwe hapa na pale, na vile vile wanapalilia na wakati miti, si sawa sawa hiyo eh? Hiyo inasema binadamu wanaishi pamoja na misitu sawa sawa. Tukihifadhi misitu tunahifadhi mazingira yetu, sivyo? Ndio sababu mliona mimi nilisema hata kama napoteza kura, lakini Mau mpaka ihifadhiwe, sio? Sasa nyinyi hapa ni watu wazuri sana, maanake nyinyi mmenipigia mimi kura 207 mlipiga kura, hata 2013 mlipiga kura, 2017 si mlipiga kura tena, sivyo? Natoa shukrani sana kwenu tena. Sasa mimi nimesema, Wakenya wameniambia ati baba aendelee. Baba aendelee kasiendelee? Mnasema aendelee? Ngapi nasema baba aendelee? Nione kwa mkono. Nataka nihusishe pamoja na nyinyi ili tuimarishe hali ya maendeleo yetu, uchumi wetu tuimarishe ende juu, tupigane na yale maadui yetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Ndio sawa sawa? Vijana wetu wapate elimu sawa sawa, na wakishapata elimu sawa sawa wapate kazi mzuri pale ambao wanaweza kupata mali sawa sawa, kuimarisha hali yao ya kimaisha na kuwasaidia wazazi wao, ama sio? Sivyo? Sio kazi ya kusukuma wilbaro, ati kazi ni kazi. Mnataka kusukuma wilbaro? Mmekataa wilbaro? Wangapi mmekataa wilbaro? Nione kwa mkono. Ndio. Na vile vile mimi nimesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe watapata mkopo kutoka kwa serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Mnaunga mkono? Ili watajirike, hii biashara yao ianze kunawiri na kupata faida, ndio wao wanaanza kurudisha hiyo pesa. Sawa sawa. Tunasema pesa mfukoni kwa vijana na vile vile kwa akina mama. Sawa. Kwa upande matibabu, nimesema tunataka matibabu iwe karibu na wananchi na vile vile wananchi wanaweza kumudu. Yani availability, accessibility and affordability. Sawa. Dawa yake inaitwa Baba Care. Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba kila Mkenya amo ndani ya bima ya matibabu, ili kama awe mama awe mtoto Awe vijana, awe msichana, awe mzee, kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono? Sawa sawa. Na vile vile mimi nimesema wale jamii maskini ambaye hawana chochote, kwa sababu sio kwa chaguo lao, hakuna mtu yeyote ambaye ana mapato, tutaweka mpango ya kusaidia hao watu hao. Inaitwa Social Protection Program. Tutaleta hapa ili hao jamii ambaye hawana chochote watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wale watu wa Tangatanga wanasema ati Raila anadanganya watu, hakuna pesa. Nawaambia hao, mimi najua pale pesa iko. Sio? Pilipili shoila ya kiwashani. Sio? Sio ni mambo yangu. Ahadi ni nini? Ni deni, sio? Kwa hivyo haya tutafanya. Vile vile naitwa single parent mothers. Wamama ambaye bwana alifariki, amewacha yeye na watoto, yeye ni mjane. Sawa? Mwingine walibashana na bwana yake, amebaki na watoto. Sio? Sasa yeye ni baba tena ni mama, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini sasa tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka, sio? Hao mama wanahangaika sana, sio? Na watoto vile vile wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Mnaunga mkono hiyo vile vile? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono nione kwa mkono? Sawa sawa. Mimi naambia nyinyi, tutasaidia wakulima kwa upande ya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na vile vile kwa upande ya soko. Bei ya mafuta itarudi chini. Sawa sawa? Sawa sawa. Na vile vile gharama ya stima vile vile itarudi chini, ili watu wetu wanaweza kumudu sawa sawa hali ya maisha. Mbolea nimesema tutatoa 6,000 kwa gunia, tarudi 2,000 kwa gunia. Mnaunga yale yote mkono? Mnaunga yale mkono? Nataka sasa nyinyi mkubali kwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Yes. Nimesema kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Mko nayo? Mko naye? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amiri jeshi mkuu ya jeshi yake atapiga parapanda. Atapiga parapanda kama wanajeshi ya kwamba saa imefika, na atasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana fire.